Na Lulu Hassan.
Naam, wanasema leo zaidi ya jana, kwa sababu yaliyokuwa jana leo hii amezidi, kila mtu akitoa maoni yake, na ndio baadhi ya taarifa ambazo tumekuandalia katika siku hii ya leo.
Na wakubwa shikamoni na wadogo hamjambo, karibu kwenye Nipashe Wikendi hii ikiwa ni siku ya Jumapili na haya ndiyo yaliyomo.
Akanishika kwa mto, alafu akanibeba, akaenda kunilalisha, akaenda kunirape.
Administration ndio wangechukua hiyo jukumu kwanza, kwa sababu ndio tumekaa na wao mahali hapa.
Uoga na hofu Magadi, wazee kwa wasichana wakisimulia walivyobakwa katika vijiji vinne Kajiado.
But I made the decision myself and announced that I wanted to run for this position myself.
Raila ampa sifa na shukrani Rais Ruto kwa kumsaidia licha ya kushindwa kwenye uchaguzi wa AUC. Hisia zaidi kufuatia kupoteza kwa Kenya kwenye kinyang'anyiro cha mwenyekiti wa tume ya Umoja wa Afrika. Na rambirambi zaendelea kufuatia kifo cha Seneta William Cheptumo wa Baringo aliyeaga baada ya kuugua.
Naam, so dakta mtazamaji, unaweza kuchangia taarifa zetu kupitia nambari ya rafa 22422 au ukipenda katika mtandao wa X ni @CitizenTV Kenya, hashtag Nipashe Wikendi.
Na mtazamaji, jioni hii ya leo taharuki imegubika vijiji vinne katika eneo la Magadi, kaunti ya Kajiado, kufuatia visa vya ubakaji na unajisi unaodaiwa kuendeshwa na kundi la watu wanaojificha misituni.
Visa hivi vya ubakaji vikijumuisha wanawake, wazee, wasichana, watoto na hata binti mlemavu.
Na maafisa wa usalama kwa sasa wakichunguza visa 7 huku mshukiwa mmoja tayari akikamatwa.
Na Mgatete Njoroge anatufungulia jamvi la Nipashe Wikendi na taarifa hii.
Mandhari tulivu ya kijiji cha Esonorwa yameficha matukio ambayo yameibua hofu kwa kijiji kizima. Wanawake hapa wakiwa hatarini. Chini ya muda wa wiki mbili sasa, wanawake na wasichana wanne wamebakwa na kunajisiwa na mshukiwa asiyejulikana aliko. Kati ya wanne hao ni ajuza wa miaka 85, mama wa miaka 36 na msichana wa miaka 12.
Hii mtu akikuja, mimi nikiona nikasema ni mchungaji. Nikasema kwani alikuja akijificha, nikakimbia, nikakimbia karibu niteremka kwa milima, akanishika shuka, alafu kanishika shingo, akanifungua mdomo, alafu ananilepa.
Mwathiriwa anasema aliokolewa na mtu aliyekuwa akipita eneo hilo na baadaye mshukiwa akatoweka kichakani. Kutoka hapa alielekea kituo cha polisi cha Magadi kupiga ripoti na kufikishwa hospitali ya Magadi kwa matibabu.
Nikatoka tu hivi nje, naogopa tu, naleta tu uso yake. Ni mtu uso yake alipiga box, alafu nywele uso yake ni chocolate, zile meno zake ni mbaya sana.
Ajuza huyu anaishi kwa machungu ya yaliyomkumba. Wiki moja tangu kubakwa, bado anahisi maumivu ya mgongo na koo. Anakumbuka masaibu yake mikononi mwa mshukiwa.
Nipang'u ake tentim naagor naa olowuaru ake, naagor ake ometaba enaa naurori ena olchani. Ore ake paurori naisho eng'as amu kaagorito ake, naagor ake ometaba enaa nedol ajo atinyikayie naadumu, najo adumu anap maidimu.
Haya yote yakijiri wakati ajuza huyu alikuwa akisubiri kupelekwa hospitalini kuhudumiwa, kwani afya yake ilikuwa imedhoofika.
Naitoki ayiataki enaduo tim, najoki irnyanya, najoki wou tapalaki amu sipitali arikitoi, nayiataki entim. Nalo duo aar tine, ore ake peyie asaita taa nyoo esai olowuaru, nainyototo maidim ainyo ijo kataa kaimerimer.
Nikapata hiyo shosho sasa mwenye mliona pale. Analala tu hajiwezi kutembea. Juu aliumizwa, alinyongwa huko, mgongo amekongwa.
Sasa nikamuuliza unasikia wapi? Akaniambia nasikia mwili yote, nasikia uchungu. Alafu nikatunga, nikaambia sasa amkie the following day wakuje. Ndio nikaandikia barua wakaenda hospitali ya serikali ya Tinga.
Mwathiriwa mwingine akiwa ni mtoto mlemavu mwenye miaka 13 aliyenajisiwa mwaka jana.
Najoki nkera milotu toi iyie, kainyoo? Eewuo duo oltung'ani kewarie oo nelotu aar enkerai. Naa ore ena aji ai midipa natii emilango eton ake ng'ejuk aitobirita. Nelotu ake aitadou ena aar enkutuk errua tene paa kening ena nairura ninye supat ishirita ena. Enyoito toi amu etaraki etii oltung'ani okweta nishirita enkerai ang'. Asi nejo naa nkulie kiponu idipa naa ele tung'ani akweta. Nesujari neji kisujaa nepuo atum ele miranketi te kishomi, eima ele tung'ani kishomi nelo aitiak ormiranketi.
Mamake mtoto huyu anasema kwa siku mbili waliishi hospitalini akitibiwa. Ni kisa kilichorudisha nyuma mipango yake ya kupeleka mwanawe kwa matibabu.
Ore ena kerai naa ore apake tiang' kagira apa nanu aitobir harambee nayaiyie kijape amu etupukuo apa irragita oloudo.
Waathiriwa wanasema licha ya kupiga ripoti na kupata matibabu, bado wanaishi kwa hofu, kwani mshukiwa hajakamatwa na anaendelea kuharibu maisha ya wanawake zaidi.
Administration ndio wangechukua hiyo jukumu kwanza, kwa sababu ndio tumekaa na wao mahali hapa. Lakini tulipo report mara inachukuliwa tu like kwa muda mfupi, halafu inasahaulika.
I reached out to the gender department. I have reached out to the partner or partners that deal with these cases, and the case is also under investigation. I have also reached to the Kajiado Referral Hospital, and they are going to take these children in for psychological counseling.
Kamanda wa polisi Kajiado West, Ephantus Kariuki, amesema amepokea ripoti ya visa 7 kati ya Aprili mwaka jana na Februari mwaka huu kutoka vijiji vya Iparkau, Oldonyonyoike, Esonorwa na Shompole. Mshukiwa mmoja tayari amekamatwa huku wengine wakitafutwa. Wakiishi na makovu ya dhuluma waliopitia, waathiriwa sasa wanatarajia kuwa uchunguzi ulioanzishwa na maafisa upelelezi utapelekea kukamatwa kwa washukiwa wanaohusika na visa hivi na hatua kali kuchukuliwa dhidi yao. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen, Magadi, kaunti ya Kajiado.
Na mtazamaji, aliyekuwa mgombea wa Kenya kwenye kinyang'anyiro cha mwenyekiti wa Tume ya Umoja wa Afrika Raila Odinga amemwondolea lawama Rais William Ruto baada ya kushindwa kwenye uchaguzi huo hapo jana.
Naam, Raila badala yake akisema kuwa Rais Ruto alimpa msaada mkubwa na hata kumpigia debe kumuandaa kwa ushindi huo.
Naam, kwenye hafla ya ujumbe wa Kenya mjini Addis Ababa baada ya uchaguzi huo, Raila na Rais Ruto waliahidi kuendelea kushirikiana kama Seth Olale anavyoarifu.
Raila Odinga alionekana mtulivu alipolakiwa na wafuasi wake waliomwandalia dhifa rasmi ya jioni saa chache baada ya matangazo ya ushindi wa mwenyekiti wa Tume ya Umoja wa Afrika jijini Addis Ababa, Ethiopia. Waziri huyo mkuu wa zamani akiongoza safu kwa densi, vifijo na nderemo. Wajumbe waliomsindikiza Addis Ababa wakichukua fursa hiyo kujumuika naye kwenye densi na nyimbo. Rais William Ruto akipokewa vivyo hivyo na wafuasi alipowasili. Na ujumbe ulipoanza, Raila alimwondolea lawama Rais William Ruto baada ya kubwagwa kwenye kinyang'anyiro hicho na Mohamed Yusuf Ali kutoka Djibouti.
Or that maybe because those people used more money than they used, or Ruto just wanted to humiliate Baba. It was not genuine in saying that he was supporting him and so on and so forth. But I made the decision myself and announced that I wanted to run for this position myself.
Raila akisimulia jinsi Rais Ruto alivyojitolea kumsaidia kwa hali na mali licha ya kukosa kumrithi Musa Faki anayeondoka AUC.
They gave me all the logistical support that you needed. That enabled me to travel around the length and the breadth of the continent and made appointment for me to meet all the leaders around the continent.
Raila akiwashukuru Wakenya wote na mataifa yaliyomuunga mkono katika azma yake.
Tukishindwa, tutashinda. Si tumeshinda? Tumeshinda. And therefore I'm not regretting. I am walking with my head tall.
Rais Ruto naye akisema kwamba mwenyekiti wa Tume ya Umoja wa Afrika ulifaa kuridhiwa na Raila Odinga.
Raila Amolo Odinga did not win because he was the best candidate.
Rais akisema kuwa bara Afrika ilishangazwa na jinsi Raila alivyoendeleza kampeni zake.
The president of Tanzania 2 weekends ago told me, "What have you given to Raila? He has become a young man. He's
Maoni ya rais yakiungwa mkono na uongozi wa bunge wa Azimio na Kenya Kwanza bungeni.
As a true Pan-Africanist, Raila Odinga once again put the interest of the continent before personal ambition, demonstrating statesmanship and unwavering commitment to African unity and progress.
This is not the outcome that we had come for here in Addis. We were very hopeful for a win because we knew the kind of candidate that we had presented to Africa.
Huku Rais William Ruto na Raila Amolo Odinga wakiwa wamekamilisha ziara yao rasmi jijini Addis Ababa, Ethiopia, wawili hao wameapa kushirikiana na usimamizi wa Tume ya Afrika ili kuangazia masuala yanayokumba bara. Seth Olale, runinga ya Citizen, Addis Ababa, Ethiopia.
Na mtazamaji, nao yakijiri, naye mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi ambaye pia ni waziri wa mambo ya nje amewataka Wakenya kushusha hamaki zao baada ya Raila Odinga kushindwa kwenye kinyang'anyiro cha hapo jana cha uwenyekiti wa Tume ya Umoja wa Afrika.
Na Mudavadi anasisitiza kwamba Kenya iliwekeza pakubwa katika kampeni ya Raila na hakuna la kujutia licha ya kushindwa kwake.
Na Nimrod Taabu anaarifu zaidi.
Ujumbe wa Kenya ulikuwa na matumaini tele jijini Addis Ababa nchini Ethiopia, lakini taifa limeambulia patupu baada ya Raila Odinga kukosa nafasi ya mwenyekiti wa tume ya AU.
The African continent is more important than any individual wishes or desires. So ladies and gentlemen of Kenya, who are my brothers and sisters, my message to you is that now this is behind us.
Like the Kenyan candidate was credible, he had everything we were looking for. But when it comes to voting, member states have got their own interests. There are also geopolitical issues that come.
Mkuu wa mawaziri humu nchini Musalia Mudavadi akieleza yaliyojiri.
All I can tell you that it is not easy to run around as an individual. You need the backing of your government because these are government issues. These are government-sponsored positions.
Mudavadi amesifia jinsi Kenya ilivyojiandaa kwenye uchaguzi huo licha ya kupata matokeo tofauti. Musalia pia ametetea utendakazi wa mkurugenzi wa upelelezi nchini Noordin Haji ambaye amelaumiwa na baadhi ya viongozi na wananchi.
Let's not try and blame this to Kenya. I can tell you for free, there were so many other nations whose heads of intelligence were in that room. And I know them, some of them. So this is not unique to Kenya.
Katika uchaguzi huu wa kikao maalum cha 38, wadhifa wa naibu mwenyekiti pia ulipata kiongozi mpya.
My time in Kenya was great. Your people is just great, and I learned very much. It was during the time of COVID, but even that at that time we've managed, thanks to your very active diplomacy, we've managed to achieve many things at the bilateral level.
Nimrod Taabu, Runinga Citizen.
Na barua ya mataifa Jumuiya ya Biashara ya Afrika Kusini SADC kuwataka wanachama wake kumpigia kura mgombea wa Madagascar pamoja na wingi wa kura za mataifa yanayozungumza Kifaransa zilichangia kuanguka kwa Raila Odinga kwenye uchaguzi wa mwenyekiti wa Tume ya Umoja wa Afrika hapo jana.
Na kushindwa kwa Raila ni safari ya pili kwa Kenya kupoteza kiti hicho katika muda wa miaka 8 licha ya kuwa na wagombea wenye aiba ya juu, kama anavyoarifu Emmanuel To.
Alikuwa ameongoza kwa raundi za kwanza mbili hadi alipoacha kuongoza. Mgombea wa Kenya wa kiti cha tume ya Umoja wa Afrika AUC Raila Odinga alikuwa kwenye mkondo wa ushindi kumrithi Musa Faki aliachia ngazi Jumapili akiachwa kinywa wazi baada ya raundi ya 7 ya kura.
And actually we were sure we win. But this, as I say, other factors have come into play. And those factors are going to come out and will be known.
Kuanguka kwa Odinga kukitajwa kuchangiwa na sababu kadhaa, mojawapo ikiwa namna ambavyo Kenya ilishughulikia mgogoro wa mapigano kati ya DRC na wanamgambo wa M23 wanaodaiwa kuungwa mkono na nchi ya Rwanda, hali iliyofanya kura za Jumuiya ya Afrika Kusini SADC kumtoka Odinga. Mgogoro huo ukimfanya rais wa DRC Felix Tshisekedi ambaye ni mwanachama wa SADC na Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC kususia mkutano wa EAC na kuhudhuria wa SADC.
The candidate from Madagascar, the number of votes that he got, 10. And then when we came to round two, you were also able to see the patterns that were playing. So you can clearly see that the Francophone countries were able to stick together.
Barua kutoka kwa SADC saa chache kabla ya uchaguzi wa Jumamosi ikielekeza mataifa yake 16 kuunga mkono mgombea wa Madagascar Richard Randriamandrato, ikichachisha mambo, madhara yake yakiwa bayana. Ingawa Odinga aliongoza kwa raundi za kwanza mbili, kura 10 za Randriamandrato alizopata kwa raundi ya kwanza zilianza kudondoka zikiishia kwa mgombea wa Djibouti aliyeshinda kwenye raundi ya 7 alipopata kura 33 kati ya 49 zilizohitajika kutangazwa mshindi. Kama wanavyosema wadadisi, historia hujirudia. Kwa chaguzi 6 za AUC ambazo zimefanyika tangu mwaka 2002, tume ya AUC imekuwa na mwenyekiti mmoja tu anayezungumza Kiingereza ambaye ni Nkosazana Dlamini Zuma wa Afrika Kusini, wengine wakiwa wazungumzaji wa Kifaransa.
They voted for their country. And then you also look at it that the Anglophone countries were not able to vote as a unit. And then also you look at also other regional politics and then regional interests that were at play also might have affected a great deal the outcome of these elections.
Kati ya mataifa 55 ya bara Afrika, takriban mataifa 28 huzungumza Kifaransa. Kushindwa kwa Raila Odinga kunajiri miaka 8 tu baada ya kichapo kingine cha Kenya, wakati ambapo alikuwa waziri Amina Mohamed alipopoteza kwa mwenyekiti aliondoka Musa Faki akiibuka mshindi. Kama tu Jumamosi, changamoto sawia zilichangia kushindwa wakati huo. Emmanuel Too, runinga ya Citizen, Nairobi.
Na mtazamaji, tukiendelea mbele ni kwamba hisia zimeendelea kufuatia kushindwa kwa Raila Odinga kwenye kinyang'anyiro cha kuwania uwenyekiti wa Tume ya Umoja wa Afrika.
Na naibu rais Kithure Kindiki sasa akimtaka Raila kuendeleza ushirikiano wake na Rais William Ruto licha ya kushindwa kwenye uchaguzi huu.
Na kama Mwangi anaarifu kuwa aliyekuwa naibu rais na kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka pia wakitoa hisia zao.
Kushindwa kwa Kenya kutoa uongozi wa mwenyekiti wa Tume ya Muungano wa Umoja wa Afrika kumeendelea kuibua hisia hapa nchini. Naibu Rais Kithure Kindiki aliyeshiriki ibada ya Jumapili katika kaunti ya Meru sasa akimtaka Odinga kuendeleza ukuruba na Rais William Ruto kuimarisha umoja nchini.
We just want to ask that the president and the former prime minister and all the leaders will continue working together to build the unity of Kenya, secure peace and stability for our country, the same way we were working together in that project.
Mtangulizi wake Rigathi Gachagua naye katika ujumbe wake mitandaoni ameupigia upatu ujasiri wa Raila kuuwania wadhifa huo, akisema kwamba hata ingawa Afrika ilimuhitaji, taifa lake na zaidi wa Kenya wana mengi ambayo wanamtaka yeye kurejea kuyafanikisha, kama vile kuliokoa taifa kutoka kwa minyororo ya uongozi mbaya.
Kwa upande wake, kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka, hata hivyo, anasema kufeli kwa Odinga ni jukumu analolitwika Rais William Ruto, akisisitiza ilifaa uchaguzi huo kuahirishwa mapema.
The chairman, now president wa Angola, should have called off the election. Sema nobody has raised two-thirds majority, but I think the heads decided we must have a leader, wakaendelea na hiyo maneno. Kwa hivyo jambo hili tusifurahie, liko na aibu, limeleta aibu kwa sura ya nchi ya Kenya.
Kamau Mwangi, runinga ya Citizen.
Naam, nafikiri kwa muktasari tumepata kujua yale yanaendelea kule Ethiopia, ambao bado viongozi wetu wengine walikuwa kule. Viongozi wakuu ukianza na rais ametoa kauli yake, aliyekuwa mgombea pia Raila Odinga ametoa kauli yake. Kwa hiyo tukirudi tutakuwa tuna taarifa nyingine.
Na pia ameweza kutoa lile dukuduku la jana.
Seme kitu.
Stubborn stains, Classic Detergent Powder inakuja na suluhisho rahisi. Inatoa uchafu kwa urahisi, gentle kwa mikono na unaipata kwa bei nafuu. Usiwachwe nyuma. Choose Classic. Ng'ara na Classic.
High-quality diapers often feature multiple layers, a moisture-wicking top layer, and a core designed to lock in moisture.
New Soft Care Space Series is rooted from space technology. Keeps you dry and comfortable for 12 hours long.
Soft Care. Protect your leap.
I didn't even know when things got out of control. And when my mother found out about it...
I'm sure Monica did the impossible to cover up for you.
Let's go to the beach. Together. I can't because that would turn you into a fugitive of the law.
We'll tell you everything we know about Brian. After all, we have nothing to lose now.
Safaricom is turning 25 years. To celebrate this milestone, Safaricom is offering data double double. Simply dial *544# or through My Safaricom app to grab your double double offer now.
Naam, karibu tena mtazamaji. Risala za rambirambi zimeendelea kutolewa kufuatia kifo cha seneta wa Baringo William Cheptumo aliyeaga dunia baada ya kuugua kwa muda.
Naam, Rais William Ruto akiwaongoza viongozi kumkumbuka Seneta Cheptumo kwa mtu aliyejituma kutumikia taifa na wakazi wa Baringo.
Naam, Seneta Cheptumo aliyehudumu kama mbunge wa Baringo Kaskazini amefariki alipokuwa akipokea matibabu katika hospitali ya Nairobi mapema hii leo.
Viongozi waliotuma risala za rambirambi ni pamoja na naibu Rais Kithure Kindiki, Spika wa Seneti Amason Kingi na mwenzake wa Bunge la Taifa Moses Wetangula, waliomtaja marehemu kuwa mtetezi wa ugatuzi.
Naam, katika kaunti ya Baringo viongozi wa kisiasa na wakazi walisema kifo cha seneta wao ni pigo kubwa.
Kole mekato kotichech biikab Kenya.
Pole kwa wananchi wote wa Baringo kwa sababu Cheptumo alikuwa anapendwa na kila mtu.
Poleni sana, tunajua tumepoteza mtu wa maana katika hii Baringo. Hata saa hizi tukikaa hivi tunashangaa ni nani ndiye ataziba hiyo pengo ya Cheptumo.
Ameweza kutuunganisha tukiwa watu wa Baringo na wa Baringo North na watu wengi ambao tumejuana sana, wakiwemo Mheshimiwa Waziri wa Internal Security, tumejua yeye na amekuwa rafiki wetu kupitia yeye. Cheptumo alianzisha mambo ya basari ambayo alipeleka mpaka chini ya miti, wananchi wakagawa hiyo pesa kwa heshima. Tunamkumbuka kwa hiyo.
It's quite unfortunate that he passed on before actualizing his dream of addressing the people of Baringo from the chambers of Baringo County Assembly. And I wish That's the only regret that I have, that we did not give him an opportunity to address him from the County Assembly.
Naam, ni pole kwa ndugu jamaa na marafiki kwa msiba huo. Na waziri wa elimu Julius Migos amewahakikishia wakuu wa shule kuwa serikali inajizatiti kuhakikisha kuwa mgao wa elimu unakamilishwa haraka iwezekanavyo.
Na Migos aliyekuwa kaunti ya Kisii hii leo amesema shilingi bilioni 14 zaidi zinatazamiwa kutolewa kufikia juma lijalo.
Naam, Crispin Otieno na maelezo zaidi.
Wiki kadhaa baada ya wasimamizi kutoka shule mbalimbali za upili nchini kulalamikia ugumu wa kukidhi mahitaji ya wanafunzi kufuatia kucheleweshwa kwa fedha, Waziri wa Elimu Julius Migos, ambaye alizuru shule ya upili ya wasichana ya Kereri mjini Kisii kusherehekea miaka 60 tangu kuanzishwa kwake, akiahidi kuwa serikali itajizatiti kushughulikia swala hili.
First term is normally a bit tricky because of the many commitments that the government has, and because of that, we were able only to release it in bits. We first released 19 billion, then we released 14 billion, and another 14 billion is going to be released this coming week.
Kama moja ya mikakati ya kukabili hali hiyo, Ogamba amewashauri wasimamizi wa shule kutokuwa na wasiwasi.
And we are aware of the strain that the schools are going through, and we're doing everything possible to make sure that the resources arrive in school for them to be able to continue.
Waziri pia akichukua fursa kuzungumzia ufadhili wa wanafunzi walioathirika na kusimamishwa kwa mfumo mpya wa ufadhili na mahakama.
The cohorts that were affected by that ruling, in terms of first years and second years, we were able to ensure that resources were released to them using other programs that we had in place, other methods that we had in place, and the resources have already been released to the students as we speak.
Washikadau mbalimbali katika sekta ya elimu wanapozidi kuelezea wasiwasi wao kuhusiana na uhalisia wa mambo katika shule zote za upili na vile vile vyuo vikuu humo nchini, Waziri wa Elimu Julius Migos anasema kwamba serikali iko ange na matatizo hayo sasa yatakuwa yakipata suluhu ya kudumu hivi karibuni. Crispin Otieno, Runinga ya Citizen, kaunti ya Kisii.
Na kwingine, kwa wakazi wa eneo la Kusumek, kaunti ya Kericho, leo waliamkia tanzia baada ya mwili wa mwanamume mmoja kupatikana ukining'inia kwenye uwanja wa kanisa la Chesingoro AIC.
Naam, Hilary Langat mwenye miaka 38 alionekana mara ya mwisho nyumbani kwake Jumamosi jioni ambapo alilalamika kuhusu matatizo ya kifedha.
Baba huyo wa watoto watatu anadaiwa kumwelezea mamake nia ya kujitoa uhai kutokana na hali ngumu ya maisha baada ya biashara yake kukosa kuikimu familia yake.
Na mwili wa marehemu umehifadhiwa katika makafani ya Kapkatet.
Watu wa Sunday school walikuja, lakini walisema walitangulia kuona slippers. Aliporudi wakaenda kanisa wakafanya Sunday school, wakarudi wakaona mama wao akikuja na akaanza kupiga nduru akisema mtoto wake ameaga.
Hatujakuwa na raha. Sasa ninahimiza vijana, mkiwa na shida ama mkiwa na mawazo, ujihusishe kwa wazazi.
Na mtazamaji, na baada ya taarifa hiyo ya huzuni tunakamilisha taarifa yetu sehemu yetu ya pili, sio? Tukirudi itakuwa na taarifa za michezo.
Usiende mbali.